Mhubiri sura ya 12 mstari wake wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hili ni neno la Mungu ambalo tumekuja nalo mbele zako kijana mwenzetu na ndugu yetu Mtanzania, wewe ambaye unapatikana maeneo haya ya Karume, na kwa mapenzi ya Mungu upo ukitenda kazi yako kwa mikono yako, kwa sababu hata neno la Mungu limesema asiyefanya kazi asile. Kwa kutimiza agizo hilo la Mungu, ndio maana umeondoka asubuhi na mapema nyumbani kwa ajili ya kuja mahali hapa kutafuta riziki kwa juhudi na kukiomba Mungu akupiganie na akuwezeshe. Tunakupongeza sana katika hilo, na Bwana aendelee kukutia nguvu na kukuwezesha zaidi na kukufanikisha, kwa sababu unamtii Mungu kwa kufanya kazi kwa mikono yako. Mungu akubariki sana. Lakini asubuhi leo tena tumekuja na neno la Mungu lile lile ambalo tena linatuhimiza na linatukumbusha. Linasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Wengi wetu tuliopo ni vijana. Tupo asubuhi leo tunakimbizana huku na huku kwa sababu tunazo nguvu katika miili yetu. Sisi ni vijana. Neno la Mungu asubuhi leo linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Ndugu yangu, kuna siku ambazo ni mbaya kwa kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, lakini kuna siku nzuri pia ambazo zinakuwepo na hata wewe unakuwa unajua kwamba kwa kweli leo Mungu kwa kweli nakushukuru. Kuna mambo yakienda vizuri unajikuta mwenyewe kabisa unajisikia kumfurahia na kumpenda Mungu kwa sababu amefanikisha mipango yako fulani fulani imekwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Bwana asubuhi leo linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Unajua siku za ujana ni siku nzuri sana na ni kipindi kizuri sana katika maisha ya mwanadamu. Ulipokuwa mtoto kuna mambo ulikuwa unaamriwa na unaamrishwa kwa sababu ulikuwa mtoto, na utafika wakati ambao utakuwa mzee na pia utaamuliwa mambo mengine kwa sababu hutakuwa na uwezo wa kuweza kutenda mambo mengine mpaka uombe msaada kutoka kwa mtu mwingine. Lakini kwa hapa tulipo kama vijana, una uhuru, una maamuzi, una uwezo wa kufanya lolote ambalo unaliona linakufaa kwa sababu unazo nguvu na pia unao uwezo wa kufanya jambo lolote. Unaweza ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine kwa sababu unao uwezo huo. Lakini utakuja muda ambao utataka, utatamani uende Kariakoo, uje Karume, lakini kwa sababu muda umekwisha kupita hutakuwa na uwezo huo. Utatakiwa kumtuma aidha ni mjukuu wako au ni mtoto wako, hebu kaniletee kitu fulani na hamnacho sana, kwa sababu tayari siku zinakuwa zimepita. Sasa asubuhi leo tunaongea na wewe kijana mwenzetu. Neno la Bwana linakuhusia kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana wako ni siku za muhimu sana. Hata kuokoka ni vizuri sana ukaokoka muda huo ambao wewe ni kijana. Bwana Yesu anahitaji ujana wako autumie kwa mapenzi yake na kwa ajili ya kueneza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatuona hata tuliokuja asubuhi leo ni vijana kama wewe. Hatuna mzee hapa tulipo. Sisi wote ni vijana kama wewe. Kumbe Bwana au Mungu wetu au Bwana Yesu anatuhitaji vijana katika ufalme wake ili tuendeleze na tuweze kutangaza habari za Yesu Kristo. Ndio maana asubuhi leo vijana kama wewe tupo mbele zako asubuhi leo ili tukwambie kwamba Yesu anaokoa, ili tukwambie kwamba Yesu anaponya, ili tukwambie kwamba Yesu anaweza kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuletea habari njema za Yesu Kristo. Kuna habari nyingi unaweza ukazipata katika dunia tulionayo. Wiki iliyopita tulikuwa na habari mbaya, mashabiki wa timu fulani tulikutana na habari mbaya, na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini zipo habari nzuri za Yesu Kristo ambazo ni njema, haziumizi moyo, hazijeruhi moyo, lakini zinajenga, zinabariki na kupeleka katika viwango vingine.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna habari nyingi mbaya, lakini habari njema ni za Yesu Kristo peke yake. Yesu amebeba habari njema. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kuna pumziko ndani ya Yesu Kristo. Maisha yetu kama vijana hatuwezi peke yetu pasipo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 inasema kwamba kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Naomba nikusomee Tito sura ya 2 mstari kuanzia wa 11. Ngoja tukupe hizi habari. Sikiliza nikueleze hizi habari. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Narudia tena hapo, wanadamu wote. Narudia tena hapo, wanadamu wote wakiwemo vijana manake. Imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tamaa za nini? Za kidunia. Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo Mungu wetu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ipo neema ambayo inatuwezesha kuishi maisha ya utauwa na maisha ya haki. Tatizo lako wewe umekuwa mwoga. Wewe ni ulichoshika, ulichokariri kichwani ni kwamba duniani hakuna kuokoka, ndio tatizo ulilonalo. Ile kushabikia timu na uwezo, hata ikifungwa hutahama, kama nilivyo mimi, na mimi ni mwenzio. Timu yangu imefungwa wiki iliyopita, lakini bado naipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukisema uokoke, unasema kuokoka haiwezekani. Mambo mengine ambayo unaweza kufanya unaona yanawezekana, lakini kuokoka unasema haiwezekani. Ipo neema ambayo inaweza kukuongoza, inaweza kukufanya ukashinda. Sio wewe ndugu yangu. Ipo neema ya Yesu Kristo, ipo neema inayokuwezesha kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo, sio kwa nguvu zako. Wewe jukumu lako ni kumkubali tu Yesu Kristo kwamba Bwana Yesu, ninakuja kwako, nifanye kuwa mtoto wako. Ukimkiri Yesu, ukimkubali Yesu, ukamfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yote yanawezekana kwake aminiye. Jukumu lako ni kuamini. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio maana anasema katika neno lake ya kwamba mkumbuke Muumba wako. Mkumbuke Muumba wako ndugu yangu, siku za ujana wako. Ujana wako umeutumia katika mambo mbalimbali mabaya, na kwa bahati mbaya, sio kwa kupenda kwako, ipo nguvu inayokusukuma uweze kufanya mambo ambayo hata wewe huyapendi. Baada ya kuyatenda, baadaye ukifikiria unashangaa, kwa kweli, kwa nini nimefanya hivi? Sio wewe, ipo nguvu inayokusukuma ili uyafanye hayo. Sasa ili uweze kuishinda hiyo nguvu, mpokee Yesu. Ili uweze kuishinda hiyo tamaa, mpokee Yesu. Neno la Mungu linasema tunashinda tamaa za kidunia. Sasa Biblia inaposema dunia, dunia ndio hii ambayo tunaishi, ndio hii ambayo unaishi hata wewe. Lakini neno la Mungu linasema tunashinda. Ipo neema inayotuwezesha kushinda tamaa za kidunia ambazo hata wewe zinakupa hofu kwamba hivi mimi kweli nitashinda kweli tamaa hii, mimi nitashinda jambo hili. Mkubali Yesu leo. Mkubali Yesu leo, unaweza kushinda. Usiogope. Usiogope, njoo kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kukubadilisha. Yesu ana uwezo wa kukufanya kuwa kiumbe kipya. Yesu ana uwezo kuwa mtu, kukufanya kuwa mtu mwingine tofauti na ulivyokuwa unaishi. Jikabidhi kwa Yesu leo, mwambie Yesu, ninakuja kwako.
Nimesikia habari hizi siku nyingi, nimekataa muda mrefu, lakini leo ninakubali. Mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ipo neema iokoayo wanadamu, neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwako leo, imefunuliwa kwako dada yangu, imefunuliwa kwako mama yangu, imefunuliwa kwako kaka yangu, neema ya kufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi kwa kiasi katika ulimwengu wa sasa. Tuishi kwa kiasi na utauwa. Biblia inajua kabisa ya kwamba dunia ya leo imejaa na mambo mengi mabaya, imejaa tamaa mbalimbali za dunia, lakini bado neno la Mungu linasema katika ulimwengu huu tukimpokea Yesu tunawezeshwa kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sio kwa nguvu zako. Ipo neema, ipo neema itokayo juu, ipo neema iliyo ndani ya Yesu Kristo, ipo neema iliyo ndani ya neno la Mungu. Mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Muumba wako ndugu yangu. Neno la Mungu linasema mkumbuke Muumba wako. Kumkumbuka Muumba wako ni kuweza kutafakari njia zako, ya kwamba Bwana nimekukataa kwa muda mrefu, ya kwamba Bwana nimekukimbia kwa muda mrefu, japokuwa huwezi kukimbia uso wa Mungu, maana Mungu yupo kila mahali, hata ungeenda wapi yupo. Kila tunapokanyaga ni yeye aliyeumba, kila tunapoenda ni yeye aliyefanya, hatuna pa kukimbilia. Mungu huyu ambaye ni mwema juu ya maisha yetu anakuita leo, anasema mkumbuke, mkumbuke Muumba wako ndugu yangu, kabla siku hazijaja zilizo mbaya. Kuna siku mbaya ndugu yangu, kuna wakati ambao unaweza ukaumwa ukajikuta umelala kitandani, unatamani kwamba muda huu ningekuwa Karume kwa ajili ya kufanya kazi yangu au biashara yangu niliyokuwa naifanya, lakini kwa sababu umefikiwa na siku zilizo mbaya, unajikuta uko kitandani, una uwezo wa kuamka, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kusafiri mpaka ubebe, iwe ni kule machera mpaka ubebe au kwa kupitia gari. Lakini leo neno la Bwana linasema mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Muumba wako ndugu yangu, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Leo ni siku njema ambayo tumekuletea habari njema za amani. Neno la Mungu ni habari njema, neno la Yesu Kristo ni habari njema ziletazo amani kwa kila aaminiye. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo. Mbona ukienda kwa waganga ukiambiwa unaamini? Kinachokushinda kumwamini Yesu ni kitu gani? Ukiambiwa biashara hii inalipa unakubali. Mbona habari za Yesu ndio unapinga kwamba haiwezekani kwenda mbinguni, ila kwenda kwa mganga inawezekana, kwenda kufanya mambo mabaya inawezekana. Tukikwambia Yesu anaokoa, hapana, hawezi kuokoa. Mbona anaokoa? Tulioko mbele yako tumeokoka, tuna miguu miwili kama wewe, tuna macho mawili kama wewe, tunavaa viatu kama wewe, tunatembea kama wewe. Ipo neema ya Bwana iokoayo wanadamu wote ambayo imefunuliwa asubuhi ya leo, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tuweze kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu. Biblia imesema vizuri sana, imesema ulimwengu huu wa sasa tulionao leo, sio uliopita. Katika ulimwengu huu wa sasa ipo neema, ipo neema asubuhi ya leo, ipo neema asubuhi ya leo.
Yes.
Karibu kwa Yesu, mkubali Yesu ndugu yangu, mkubali Yesu baba yangu, mkubali Yesu kaka yangu, ili familia yako iweze kuwa na amani, ili ndoa yako iweze kuwa na amani, ili ukoo wako uweze kuwa na amani. Mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali hivi leo kwamba Yesu Kristo awe ni Bwana. Mkubali Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ili maisha yako yabadilike. Unatakiwa mkubali Yesu, ulikiri jina lake ya kwamba leo nasalimisha maisha yangu kwako.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Katika nyakati ambazo ni nyakati mbaya, tunaishi katika nyakati ambazo ni za hatari, lakini yupo Mungu ambaye anatupigania, yupo Mungu ambaye anatulinda. Wewe ni shahidi, katika miezi iliyopita, kuanzia mwezi wa tatu, hali ya taharuki ambayo ilikumba dunia nzima na hata sasa, lakini Mungu wetu katika kipindi hiki chote, Mungu wetu ametulinda kwa jinsi ya ajabu. Ugonjwa ambao umekuwepo duniani haukuangalia mwenye fedha, haukuangalia mwenye mali, haukuangalia mwenye uwezo, haukuangalia masikini, lakini walioushinda ni wale walioinua macho yao juu, wakasema Bwana, tunakuangalia wewe. Wakasema Bwana, wewe ndiye msaada wetu, kwa sababu wenye fedha walikuwa hawaruhusiwi kuweza kusafiri kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Wanadamu sisi kwa sisi tulikuwa tuogopana hata kumpa mkono ndugu yako ambaye hamjakosana. Ugonjwa ulitukosanisha, tukaona kwamba kila mmoja ni mgonjwa. Ndio dunia tulionayo. Lakini Yesu leo anaposema mkumbuke Muumba wako, anamaanisha mkumbuke Muumba wako ndugu yangu, mkumbuke Muumba wako ndugu yangu.
Amen.
Kama tulikosanishwa na ugonjwa ya kwamba huwezi kumsalimia mwenzio kwa mkono, mikono ambayo Bwana Mungu wetu alituumba ili iweze kuwa baraka, lakini ugonjwa ulifanya mikono yetu ifanyike kama kuwa laana, eti kwenye mkono wako umebeba ugonjwa. Ndivyo ilivyo dunia. Dunia haifai, dunia haifai, lakini Yesu Kristo yeye anayesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, anasema nami nitawapumzisha.
Amen.
Lipo pumziko ndani ya Yesu, lipo pumziko ndani ya Yesu, yeye ambaye amelifanya taifa letu kuwa salama. Tumempa nini Bwana Yesu? Tumempa nini Mungu wetu hata tuwe hivi tulivyo? Tulikuwa haturuhusiwi, mataifa mengine hawajaruhusiwa hata kuweza kutoka kwenda kwenye kazi zao, lakini mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, kwa neema ya Mungu hatujawahi kutana na lockdown, lakini Mungu wetu akafungua milango ya kwamba kila mmoja aendelee kufanya kazi huku akiendelea kumwomba Mungu. Tuliendelea kumwomba Mungu na Mungu wetu amejibu maombi. Mungu wetu amejibu maombi, akalifanya taifa letu kuwa katika hali ya usalama mpaka leo hii. Sasa ndugu yangu, neno la Bwana linasema mkumbuke Muumba wako, mkumbuke Muumba wako ndugu yangu. Siku za ujana wako, wakati ulionao ni wakati mzuri sana, wakati ulionao wa ujana, wakati ambao una nguvu, wakati ambao unatembea, wakati ambao unachagua unachokitaka, wakati ambao unakula unachotaka.
Yes. Mm.
Unachagua kama leo unywe supu, unachagua kama leo utumie mihogo, unachagua kama leo utumie chapati.
Mm.
Ni wakati mzuri. Kuna wakati unafika vyote hivyo vinakuwa takataka. Wakikuletea chakula unasema sitaki, maana ni siku mbaya kwako. Lakini kabla hazijafika siku zilizo mbaya katika maisha yako, mkubali Yesu, mkubali Yesu. Usisubiri mpaka uko kitandani uko hoi ndio unasema jamani, kuna watu wale wanakuja kuhubiri Karume, hebu naomba muniitie ili niweze kumkiri Yesu. Hapana, usisubirie wakati huo. Unaweza ukafika huo wakati usipate hata nafasi hiyo. Leo, leo, leo tumekuletea habari njema. Mkubali Yesu ndugu yangu, mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Abadilishe maisha yako, abadilishe mtazamo wako, ili uendelee kuishi kwa makusudi ya Mungu wetu aliye hai. Inawezekana kumpokea Yesu, inawezekana kuokoka, inawezekana kuishi maisha ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, kwa sababu ipo neema ya Mungu. Sio kwa nguvu zetu, ipo neema inayotuwezesha, ipo neema inayotuwezesha kuishi maisha ya utauwa mbele za Mungu, mbele za Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Ni neema peke yake inayotufanya tuweze kushinda na kuishi maisha ya utauwa.
Amen. Yes.
Karibu kwa Yesu kaka yangu, karibu kwa Yesu dada yangu, ndugu yangu uliyesikia sauti hii, mahali popote unapofanyia kazi, kama ambavyo tumekuambia mwanzo, unafanya jambo jema kwa ajili ya kufanya kazi kwa mikono yako, maana Biblia imesema kila mtu na afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe, na asiyefanya kazi asile. Ni neno la Mungu. Lakini baada ya kufanya kazi, kumbuka Mungu, mkumbuke Muumba wako. Yupo Mungu anayekupa nguvu za kufanya kazi. Yupo Mungu anayekupa uwezo wa kufanya biashara. Mkumbuke huyo, mkumbuke huyo. Yeye ndio chanzo cha kila kitu. Jisalimishe kwake, umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki kwa muda huu ambao umesikia maneno haya ya Mungu asubuhi leo. Niliyekuletea maneno haya ya Mungu ninaitwa Luckson Mwambola, napatikana Mito ya Baraka, karibu na klabu ya Yanga. Na wewe mwingine ambaye unaweza kuwa na simu janja, ibada zetu pia zinapatikana kupitia YouTube. Ukiandika Mito ya Baraka Church unatukuta pale, ibada zetu zote zinapatikana pale. Hata ibada hii ambayo tunaiendesha muda huu nayo iko live kupitia YouTube na Facebook. Kwa hiyo utaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini ukipata nafasi karibu pia pale kanisani Mito ya Baraka, karibu na makao makuu ya klabu ya Yanga. Tupo mahali pale, tunamwabudu Mungu, tunamtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kuanzia saa 8 tutakuwepo pale mpaka saa 12. Ukipata nafasi tunakukaribisha sana. Naomba basi wewe ambao umesikia neno hili la Mungu na tumekueleza juu ya habari za kumkumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na asubuhi leo baada ya kusikia habari hizi unasema ya kwamba ndugu yangu Mwambola, nimesikia habari hizi na mimi ninachukua hatua ya kukata shauri ili nimpokee Yesu Kristo, yeye ambaye amewaokoa nyie mnaokuja kutuhubiria, na mimi nataka kumpokea leo. Hebu kama unataka kumpokea Yesu, naomba fuatisha maneno yafuatayo. Maana Yesu Kristo ni kumkiri kwa kinywa na kuamini ndani ya moyo wako ili uweze kuokoka. Fuatisha maneno yafuatayo. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako siku ya leo.
Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako siku hii ya leo.
Nimesikia habari njema za neno lako, nami nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi.
Nimesikia habari njema za neno lako, nami nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi.
Ninachukua hatua ya kubadilika kukujia wewe Yesu.
Nimechukua hatua ya kubadilika, kujua wewe Yesu.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Nifanye kuwa mwanao kuanzia leo hii, nifanye kuwa mwanao kuanzia leo hii.
Fanye kuwa mwana kuanzia leo hii, fanye kuwa mwana kuanzia leo hii, na kupokea Yesu.
Ninakupokea Yesu. Baba, nakushukuru katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema ambayo imetufunika watoto wako siku leo. Mtumishi wako Bwana, nimenena neno lako Bwana ambalo umeniwezesha kunena katika viwanja hivi Bwana vya Karume. Ninasema asante kwa sababu umeniwezesha. Mwangalie Bwana mtu huyu ambaye Bwana ulimuumba kwa mfano wako, amesikia habari njema za neno lako asubuhi leo. Hii ni mbegu ambayo nimepanda ndani ya moyo wake. Kitendo cha kusikia Bwana neno hili limeingia ndani ya moyo wake, ni mbegu ambayo tumeipanda ndani ya moyo wake. Naomba Bwana iendelee kuoteshwa ndani yake Bwana. Otesha Bwana mbegu ya neno lako, na ajue ya kwamba anahitaji kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na yeye ambaye amekiri kwa kinywa Bwana, naomba Baba umpate kufanya.